Karibu katika hadithi ya sungura na tembo na ushindani wa hila na nguvu. Hadithi yenye kusisimua na kuburudisha na yenye mafunzo zaidi. Hapo zamani za kale, katika msitu wa furaha, waliishi wanyama wa aina nyingi sana kama simba, pundamilia, nyani, twiga, fisi, chui na ndege wa rangi za kuvutia. Msitu ulikuwa kijani kibichi, wenye mito inayotiririka kama nyimbo za harusi na maua yenye harufu tamu na nzuri zaidi. Lakini wawili walikuwa maarufu kuliko wote, ambaye ni tembo mkubwa aitwaye Tembo Dume na sungura mjanja aitwaye Sungura Kipanga. Tembo alikuwa mrefu, mkubwa, mwenye nguvu za ajabu. Kwa mwendo wake ardhi ilitetemeka. Vile vile alikuwa na moyo mzuri, japokuwa alijivunia kwa nguvu zake. Sungura naye alikuwa mdogo lakini mwenye akili nyingi sana. Alipenda michezo, mizaha na kutegua mafumbo. Wanyama walimpenda sana kwa kuwa alikuwa mtanashati na kichekesho. Siku moja wanyama wote walikusanyika chini ya mti mkubwa wa mkuyu. Simba ambaye ndiye mfalme wa msitu alisimama na kusema,
Wanyama wenzangu, tunaishi kwa amani, lakini nimegundua kuwa kila mmoja wenu anajisifia kuwa bora. Leo nawatangaza tembo na sungura kuwa watashindana kwenye mtihani mkubwa wa ujasiri, akili na nguvu. Atakayeshinda atapewa zawadi kubwa, kuongoza sherehe ya msitu na kuwa mshauri wa mfalme.
Wanyama wote wakapiga kelele za furaha. Tembo akasema,
Siwezi kushindana na kiumbe mdogo kama sungura.
Sungura akacheka, kisha akasema,
Usihukumu ukubwa au udogo wangu. Akili ni bora kuliko nguvu.
Na siku ya kwanza ya mtihani ikafika. Simba akasema,
Mtihani wa kwanza ni kupita kwenye maporomoko ya mto Karakacha bila kuogopa. Maporomoko haya yana nguvu kubwa, maji yake yana kishindo kama mgurumo.
Tembo akaenda wa kwanza. Kwa miguu yake mikubwa akaanza kuvuka, lakini kadri alivyosogea katikati, maji yakaanza kumiminika kwa nguvu. Alianza kuteleza. Maji yakampiga kama mvua kubwa. Akalia kwa nguvu na kusema,
Baba we, haya maji yana nguvu kuliko hata mimi.
Wanyama wote wakashika tama. Sungura akaingia, kisha akatabasamu. Badala ya kuogelea, aliruka juu ya mawe yaliyo karibu, akatoka upande wa pili bila kuloa hata manyoya. Wanyama wote wakamshangilia sungura, kisha wakasema,
Ah, sungura bwana mjanja kweli. Sungura, sungura mjanja kweli.
Tembo akasonya kidogo, lakini akasema,
Ni bahati tu hiyo. Kesho tutakutana kwenye jaribio lingine.
Siku iliyofuata Simba akasema,
Jaribio la pili ni kuvutana kwa kamba. Tembo atavuta upande mmoja, sungura upande mwingine. Tutaona nani ana nguvu zaidi.
Tembo akacheka sana, kisha akasema,
Hapo sungura hana nafasi kabisa.
Lakini sungura naye akacheka, kisha akasema,
Ngoja nikuoneshe miujiza yangu.
Tembo alipoanza kuvuta kamba, sungura akakimbia porini. Akaenda kufunga kamba ile kwenye shina la mti mkubwa wa mkuyu. Tembo akaendelea kuvuta kwa nguvu, akidhani anamvuta sungura. Akaweka nguvu zote, mti ukatetemeka, lakini haukung'oka. Hatimaye tembo akachoka, akakaa chini akihema. Sungura akarudi kwa mwendo wa polepole, kisha akasema,
Asante tembo kwa kuniongelesha kwa mti mkubwa wa mkuyu. Umevuta kwa bidii sana.
Wanyama wote wakacheka. Simba akasema,
Sungura kashinda jaribio hili kwa ujanja.
Tembo akaanza kuona aibu kidogo. Siku ya tatu Simba akatangaza,
Jaribio la mwisho ni kutafuta hazina niliyoficha ndani ya pango kubwa lenye njia nyingi na giza. Atakayepata kwa haraka ndiye mshindi.
Tembo akaingia pangoni, lakini uzito wake ukafanya mapango kudondosha vumbi na mawe. Alizuiwa na mashimo, kila akijaribu kuingia ndani, mapango yalikuwa madogo kwa mwili wake. Alishindwa kupita. Sungura kwa umbo lake akaingia kwa urahisi. Akakwepa mashimo, akaona taa ndogo iliyokuwa iking'aa humo. Alikuta sanduku la hazina lenye vito, almasi na kadi iliyoandikwa,
Hongera, sungura mjanja, wewe ndiye mshindi.
Sungura akarudi kwa kasi huku akipeperusha sanduku. Wanyama wote wakamshangilia.
Jioni ile wanyama wote walikusanyika kwenye uwanja mkubwa. Simba akatangaza na kusema,
Leo tunasherehekea ushindi wa sungura. Hii imetufundisha kuwa akili ni muhimu kama nguvu. Tembo, ingawa una nguvu, ni vizuri kukubali hekima za wengine.
Tembo akasimama, akamwangalia sungura kwa tabasamu, kisha akasema,
Nimejifunza kuwa akili ndogo zinaweza kufanya mambo makubwa. Hongera sungura.
Wanyama wote wakaimba nyimbo, ndege walipiga mabawa, fisi walicheka, nyani walipiga makofi. Sungura akawa kiongozi wa sherehe ya msitu na tembo akaketi karibu naye kama rafiki na mlinzi. Msitu wa furaha ukawa na amani zaidi, na hadithi ya sungura na tembo ikasambaa kote porini mpaka leo. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa nguvu ni muhimu, lakini akili na ujanja vinaweza kushinda hata nguvu kubwa zaidi, na urafiki ni bora kuliko ushindani wa chuki. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.